TV.
A'udhu billahi sami'in alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Thumma salatu wassalamu ala rasulillah. Ikhwani zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala muumba wa mbingu na ardhi na kuzihitaji rehma na amani zimfike mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye kasifiwa naye Allah tabaraka wa taala pale aliposema warafa'na laka dhikraka. Ikhwani zangu, ama anwani yangu leo hii inaitwa sayara fil manam, kuota gari usingizini. Umeliona gari usingizini, nini maana yake? Inshallah twende pamoja tuone kuona mazito yaliyopo ndani ya ndoto yetu. Tunasema na tutaanza katika sehemu ya kwanza ya ndoto ya gari, na sehemu hii ya kwanza ya ndoto ya gari ni ile kuota gari ya kizamani kabisa ya mkoloni, gari zile za mkoloni zile zinajulikana. Tuanze na nukta ya kwanza ikisema mtu anapolala kisha akaota kuwa kaliona gari limempitia mbele yake na kuondoka, likampitia mbele yake na kuondoka, lakini gari hilo ni la kizamani huko, yani za wahenga, enzi za wahenga huko. Basi njozi hiyo inakujulisha kwamba utafikiwa na matatizo mengi sana, na hasa kupata maradhi ya muda mrefu. Maradhi ya muda mrefu ni kama vile pressure, TB, sijui ukimwi, maradhi ya muda mrefu kama sukari, vitu kama hivyo yani. Lakini huwezi kusema malaria eti nao ni ugonjwa wa muda mrefu. Malaria ndani ya wiki moja umeshapona tu. Hivyo. Lakini pia nukta ya tatu ya ndoto hii, ya ndoto ya kuota gari, sayaratu fil manami, tunasema mtu anapolala kisha mtu akaota kuwa umemuona mtu tajiri anaendesha gari, basi njozi hiyo inakujulisha kwamba hivi karibuni utasafiri na safari yako itakuwa ya biashara na utapata faida kubwa sana sana na utavuna mali nyingi sana katika biashara yako. Hivyo ndiyo maana. Sehemu ya pili ya ndoto ya kuota gari usingizini itakuwa inahusu ni gari jipya lakini la zamani kidogo. Gari jipya lakini la zamani kidogo, sio enzi tena zile za mkoloni, ni hizi zama za kati na kati hapa, lakini ingawa muda wake ushapita, yani si zile za kisasa. Tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa kaliona gari jipya au kaliona, yani ni gari jipya lakini bado ni la kizamani. Ile sehemu ya kwanza ilikuwa ni gari la kizamani ambalo sio jipya. Hivi sasa umekuja kuona gari jipya lakini la kizamani, mfano yale mafiati. Kuna magari nasikia mafiati, kulikuwa na magari fiati sijui nini, vitu kama hivyo. Nyie mnajua, mtaunganishia huko mbele kwa mbele. Sasa mtu anapolala kisha akaota kuwa kaliona gari jipya la kizamani likawa liko jipya sasa, basi njozi hiyo inakujulisha kwamba maisha yako yatabadilika. Hiyo ni maana ya kwanza. Maana yake ya pili, maisha yako ni umri mrefu. Maana ya tatu ya ndoto hiyo, utafaulu katika kazi zako na utakuwa mtu mtukufu. Hiyo ndiyo kinachoelezwa. Ama nukta ya pili ya ndoto ya kuota gari usingizini, gari jipya ingawa ni la kizamani. Tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa kaliona gari jipya, na katika hali ya kawaida mtu huyu ni maskini tena rofa. Katika hali ya nje ya ndoto, katika hatua hali ya kawaida maisha yako tu wewe ni maskini, ni rofa, lakini ulipolala ndipo ukaja kuiona ndoto ya kuota gari, gari lenyewe ni la kizamani lakini ni jipya. Basi njozi hiyo inakujulisha ya kwamba utapata neema kubwa sana kutokana na mambo mazuri utakayo yapata. Ama nukta ya tatu ya ndoto ya kuota gari usingizini, Gari jipya lakini ni la muundo wa kizamani. Tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa kaliona gari jipya, na katika hali ya kawaida muotaji ni mwanafunzi. Wewe katika hali ya kawaida nje ya ndoto wewe ni mwanafunzi, lakini ulivyolala ukaota gari jipya, lakini hilo gari jipya ni la muundo wa kizamani, lifiati, lakini jipya. Basi njozi inakujulisha kwamba utafaulu mitihani yako na utafikia katika kilele cha elimu ndani ya maisha yako. Sehemu ya tatu ya ndoto hii ya kuota gari, sehemu ya tatu itakuwa inaelezea gari za kisasa. Bugatti, wanasema sijui gari Bugatti, Range Cruiser, sijui nini, sijui vitu kama hivyo. Yani mnajua wenyewe watu wa magari huko, sisi wengine hata magari hatunayo akilini huko. Haya, nukta ya kwanza ya ndoto ya kuota gari ya kisasa. Tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa kaona gari ya kisasa, basi njozi hiyo inamjulisha kwamba utapatwa na matatizo na utajiingiza katika mambo mabaya. Ama nukta ya pili ya ndoto ya kuota gari usingizini, tuna hasa gari ya kisasa. Tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa kapata ajali ndani ya gari za kisasa, lakini akanusurika kufa katika ajali hiyo, basi njozi hiyo inamjulisha kwamba tunasema utaokoka kutokana na matatizo mazito na yale matatizo mepesi pia utaokoka. Au ndoto hiyo inajulisha pia utaokoka na kunusurika kutokana na vitimbi vya wanadamu wanaokufanyia mambo mabaya. Sehemu ya nne ya ndoto hii ya kuota gari usingizini, lakini gari hili ni gari la malipo kama vile zile taksi na zimeandikwa sijui taksi za kubeba watu na kulipia au daladala au hizi kwetu Dar es Salaam hapa tunaita mwendo kasi, au sivyo, na mengineyo. Tunasema nukta ya kwanza, mtu anapolala kisha akaota kuwa kaliona gari aina ya taksi ya malipo, basi njozi hiyo inakujulisha ya kwamba utaishi maisha mazuri yenye utulivu kwa masiku yajayo. Ama nukta ya pili ya ndoto ya kuota gari, lakini gari la malipo, daladala, kipanya kile, haisi. Mtu anapolala kisha akaota kuwa anaendesha gari ya malipo kama taksi au daladala na zenye kuwa na abiria tena hiyo gari anayoendesha ikawa na abiria ndani mwake, basi njozi hiyo inakujulisha kwamba unayo siri moyoni mwako, unahitajika kuendelea kuifanyia kuwa siri, yani endeleza kuitunza hivyo hivyo hiyo siri yako, usiropoke hata kidogo. Mungu anakuambia hivyo, anaongea na wewe. Ama nukta ya tatu ya ndoto ya kuota gari usingizini, lakini gari zenyewe gari za malipo, ukawa umeota. Tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa unaendesha gari ukiwa na mwanamke, gari ya malipo, yani abiria wako ndio akawa mwanamke, katika hiyo gari unaendesha ni gari ya malipo, basi njozi hiyo inakujulisha kuwa unayo siri baina yako na watu wengine mnaoshirikiana nao kuificha au kuitunza, lakini siri hiyo itafichuka na yote na nyote mtajulikana katika hali za namna hiyo. Hiyo ni fasiri yake ya kwanza. Ama fasiri yake ya pili tunasema una nafasi ndogo ya kujinasua katika shida itakayokufika, hali za namna hiyo. Sehemu ya tano ya ndoto ya kuota gari usingizini. Sehemu ya tano ya ndoto ya kuota gari usingizini, lakini gari yenyewe gari yani mwanamume anapoota gari, mwanamume anapoota gari. Tunasema nukta yake ya kwanza, mwanamume anapolala kisha akaota kuwa anaendesha gari na akawa anahofiwa kupata ajali. Unaendesha gari lakini watu wanasema jamani anataka kupata ajali huyu lele. Basi njozi hiyo inakujulisha kwamba utanusurika kutokana na matatizo mazito yatakayokupata. Ama nukta ya pili ya ndoto ya kuota gari kwa mwanamume, tunasema mwanamume anapolala kisha akaota kuwa anaendesha gari jipya Basi njozi hiyo inamjulisha kwamba utafikiwa na habari mbaya. Lakini fasiri yake ya pili tunasema utakosa yote mazuri uyatakayo. Ama nukta ya tatu ya ndoto ya kuota gari usingizini kwa mwanamume, tunasema mwanamume anapolala kisha akaota kuwa anaendesha gari na akaenda kulipaki pembezoni mwa barabara, ndio ukaenda kulipaki na yakawa magari mengine yanapita jirani yako, yanapita, basi njozi hiyo inakujulisha ya kwamba kazi zitakuwa chache kwako. Sehemu ya sita ya ndoto hii ya kuota gari usingizini, sehemu hii ya sita inasema kwa bachela ambaye hajaoa, binti au kijana. Tunasema mtu bachela, kijana anapolala kisha akaota kuwa anaendesha gari zuri sana, basi njozi yake inamjulisha ya kwamba maisha yako yataharibika na yatakuwa mabaya. Lakini pia nukta ya pili ya ndoto ya kuota gari usingizini kwa binti ambaye hajaolewa au kijana hajaoa, tunasema mtu bachela bachela au kijana ambaye bachela hajaolewa au hajaoa, anapolala kisha akaota kuwa anaendesha gari kwa woga woga mwingi, anaogopa ogopa, anaendesha gari anaogopa ogopa, nitagonga si. Basi njozi hiyo inamjulisha kwamba maisha yako yatakuwa mazuri na utakuwa na afya iliyokuwa njema. Ama nukta ya tatu ya ndoto ya kuota gari usingizini kwa kijana bachela au kwa msichana ambaye hajaolewa, tunasema mtu kijana au msichana anapolala kisha akaota kuwa kayaona magari mengi sana, basi ndoto hiyo inamjulisha ya kwamba kuna watu wanaotaka kukufanyia kukutangulia, yani kuna watu wanaotaka kukutangulia kufanya kile ambacho unachotaka kukifanya wewe. Yani wewe umepanga kamradi kako fulani kwamba nataka nikauze maandazi sehemu fulani, na nataka nikafungue duka sehemu fulani, alafu pale pale ulipokuwa unapakusudia watu wengine wameshawahi mapema. Kwa hiyo ukienda, pashachukuliwa hapa, frame ishachukuliwa hiyo. Jamani. Haya, sehemu ya saba ya ndoto hii ya kuota gari usingizini, tunasema sayaratu fil manami. Tunasema nukta ya kwanza, mwanamke mjamzito anapolala kisha akaota gari katika ndoto yake, basi mwanamke huyu mjamzito ndoto inamjulisha ya kwamba kuna kheri kubwa inayokuja na utajifungua salama bila matatizo. Ama nukta yake ya pili ya ndoto hii ya kuota gari usingizini kwa mwanamke mjamzito, tunasema mwanamke mjamzito anapolala kisha akaota kuwa kaliona gari jipya basi njozi hiyo inamjulisha ya kwamba utazaa mtoto mzuri mwenye uso mzuri, lakini kama mtoto ni wa kiume ndio atakuwa na sifa hizo, na kama mtoto atakuwa ni wa kike basi atakuwa mzuri zaidi hata huyo mwanamume mwenyewe. Mashallah. Ikhwani, ndugu zangu, nipende kuishia hapo. Tutakuja siku nyingine kuelezea ndoto ya kuota gari kwa mwanamke aliyeolewa, yeye inamjulisha nini? Inshallah biidhnillahi tabaraka wa taala. Kama sijapagusa pahala pa ndoto yako inayohusiana na gari, waweza kuja inbox, wanasema tuweze kuyaongea kwetu inshallah. Basi nikuage kwa sasa. Naitwa Sheikh Khamis Suleimani wa Nyumba ya Tiba na Dua. Na nikutake hapo chini ya video hii uweze kusubscribe ili kuendelea kupata video mpya kila tunapoziweka hapa. Inshallah nikuage kusema dumu fi riayatillahi wa amnih. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hii ni Mtoro TV.